Mfanyia. Tumeelewana? Mlikuwa mnaimba. Ni kwamba Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, tarehe yake ya kuzaliwa ni tarehe 30 mwezi wa 12. Mara nyingi ama tangu amefika, basi wakati wa misa ya shukrani ya halmashauri ya walei inayofanyika mwanzoni mwa Januari, huwa tunamzawadia kakeki kadogo akate, ishara ya upendo na shukrani yetu kwa Mungu kwa ajili yake. Sasa kwa kuwa mwaka huu tumeunganisha ile misa ya shukrani na hii warsha, kwa kuwa kulikuwa kuna adhimisho la misa, ndio maana leo tunamuimbia. Wote kwa wingi wetu takribani watu 20,000 tusimame tuimbe ule tuliouzoea jamani. BMM ametupa wimbo mpya mpya. Haya, tunaongozwa na ule wetu. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday Baba Ruwa'ichi. Ana furaha sana leo Baba Ruwa'ichi. How old are you now? How old are you? Happy birthday Baba Ruwa'ichi. Kata keki tule, kata keki Baba Ruwa'ichi. Makofi na vigelegele. Wow. Naamini ni kwa mara ya kwanza naimbiwa birthday na waamini 20,000, tumshukuru Mungu. Warsha nyingine itakuwa tarehe ya Baba Msomba na Baba Mcha Mungu. Makofi na vigelegele. Keki hii imetengenezwa kwa ajili yake yeye, na wameweka ishara ya vazi lake ambalo huwa mababa zetu askofu wanavaa. Basi tutapewa maelekezo hapa, mwenyekiti wetu halmashauri ya walei atamlisha baba askofu kwa niaba ya sisi wote walei, si ndio jamani? Alafu baadaye basi tutawaomba baba ama Father Kasembo atawalisha mababa askofu wawili, lakini tutakuwa tumelimaliza hili zoezi kwa sababu tuna ratiba nyingi. Karibu mwenyekiti wa halmashauri ya walei umlishe mtoto leo kazaliwa. Tuendelee kuimba birthday wakati wanaandaa kumlisha. Happy birthday. Makofi na vigelegele kwa baba yetu. Leo katufanyia ya kisinodi. Tunamshukuru Mungu leo basi baba ameamua kwanza na sisi ishara ya upendo kwetu walei. Baba tunakushukuru sana. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy.
Na vigelegele. Basi tumemwandalia pia keki ya ndafu. Tutaomba Baba Askofu Mkuu tukusumbue kidogo uweze pia nayo kukata. Ni ishara tu ya kuombea mema mengi kwa Mungu mchungaji wetu mkuu.